Nirudieni mimi asema Bwana.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha Kwaresma katika mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja na hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, kwa siku ya leo ningependa tutafakari ujumbe unaosema kupenda na kutenda. Wapendwa katika Kristo, katika maandiko matakatifu siku ya leo tunakumbushwa jambo ambalo pengine tumelisikia mara nyingi zaidi, yaani kuhusu amri ya mapendo. Leo tunaona katika somo la kwanza la kitabu cha Nabii Hosea, ikiwa ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu hiki, ambapo taifa la Israeli linaalikwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Nabii Hosea anaonesha taifa hili kama mke asiye mwaminifu kwa mumewe ambaye ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ya kuabudu miungu mingine ya kigeni, na hivi Israeli inakuwa kama mwanamke aliye ni kahaba. Na matokeo ya kukosa uaminifu huo, Mungu anawaacha, wanatiwa mikononi mwa Waashuru na wanakuwa watumwa. Lakini mwishoni kabisa bado Mungu hachoki kumuita huyu mke aliyekuwa kama kahaba kwa kuabudu miungu wengine. Bado Mungu anamtaka arudi, anamtaka abadilishe njia zake, aache uovu. Na hapo taifa la Israeli linaahidiwa kustawi tena. Wapendwa katika Kristo, hata sisi wakati mwingine tunakosa uaminifu kwa Mungu na kujikuta tumejiingiza wenyewe katika utumwa wa dhambi. Lakini bado Mungu hachoki kutuvumilia na bado anatupenda. Hata katika hali hiyo bado anatuita turudi kwake. Katika somo la Injili, Yesu anafanya majadiliano na mwalimu wa sheria. Katika majadiliano haya kuhusu ipi ni amri ya kwanza na matokeo hasa ya kutekeleza amri hiyo ni kuhakikishiwa ufalme wa Mungu. Na ndicho kiini hasa cha ujumbe wetu wa leo, kupenda, kutenda na kupenda. Wapendwa katika Kristo, Waisraeli katika maisha yao waliifahamu sheria hii au amri hii ya mapendo, kwa sababu ilikuwa ni kanuni ya imani ya Waisraeli ambayo ilisema kama tulivyosikia katika somo la Injili, lakini pia inarejewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 mpaka ya 5. Pamoja na kwamba mwalimu wa sheria aliifahamu sheria hii, bado anamuuliza Yesu kumjaribu. Lakini pia tunaweza kujiuliza kwa nini Yesu arudie kujibu hali akijua kwamba anayeuliza swali tayari jibu lake analijua. Wapendwa katika Kristo, Yesu anataka kusisitiza umuhimu wa amri ya mapendo ambao hauishii tu katika kuifahamu sheria, bali kuishi na kutenda sheria yenyewe. Mwalimu wa sheria aliifahamu sheria ya upendo, na ndiyo sababu Yesu anamwambia wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Kuishi sheria ya upendo inahitaji sadaka. Unahitaji sadaka kwa sababu sheria ya upendo ina mambo kadhaa: kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Tunaalikwa kumpenda Mungu kwa moyo wote kwa sababu moyo ndio uhai wa mtu. Ndipo ambapo tunatunza mambo ya kila aina, mazuri na mabaya. Na kwa Waisraeli, moyo ni chanzo cha ufahamu, na ni katika moyo ndipo mtu hujifunza ufahamu. Upendo kwa Mwenyezi Mungu unatudai kulishika neno lake na kulitunza katika mioyo yetu, lakini pia kujifunza kutoka katika moyo wake unaomiminika upendo wa kimungu. Tunaalikwa kumpenda Mungu kwa roho zetu zote, kwa sababu ni katika roho ndipo tunapata nafasi ya kumfahamu Mungu, na ni katika roho ndipo tunaongea na Mungu na Mungu anaongea nasi. Mwenyezi Mungu anaongea nasi kupitia roho zetu. Kumpenda Mungu kwa roho zetu ni utayari wa kuruhusu sauti ya Mungu isikike katika maisha yetu na hatimaye tuweze kutimiza ule mwaliko wa kurudi kwake. Mwenyezi Mungu pia ametupa akili ili tuweze kumjua vizuri. Sadaka yetu kwa Mungu kupitia akili zetu ni utayari wetu wa kuruhusu akili zetu kumtafakari Mungu, kufanya bidii katika kusoma na kutafakari neno la Mungu na kutafakari zaidi hasa kwa kina maandiko matakatifu, kutenga muda kwa ajili ya sala binafsi na mambo mengine yote ambayo yanatudai katika Ukristo wetu. Na mwisho kabisa, tunaalikwa baada ya kutumia mioyo yetu, akili zetu na roho zetu, tuyaweke hayo yote kwa matendo. Ndiyo tunaalikwa kutumia nguvu zetu kwa ajili ya Mungu. Na hii ndiyo amri ya mapendo ambayo Mungu anatutaka tuishi. Kwa ujumla wake, Mungu anataka tumpende, sio nusu nusu, bali tumpende katika ubinadamu wetu wote. Tukiwa wenye afya au wagonjwa, tukiwa masikini au fukara, tukiwa wadogo au wakubwa. Mungu anatudai wajibu katika kila hali zetu za maisha. Tukifanikiwa kumpenda Mungu, hatutawatendea wengine mabaya, wala kuwasema vibaya, wala kuwazushia maneno ya uongo, na wala hatutataka kuwaangamiza ili kulinda maslahi yetu binafsi. Wapendwa katika Kristo, Mtakatifu Gaspari katika moja ya tafakari zake anatuambia kwamba kufahamu jambo la kufanya na kutolifanya ni mwanzo wa mahangaiko. Sheria ya upendo tunaifahamu na kila siku tunahubiriwa kuhusu upendo. Na hata ndugu zetu wa Israeli waliifahamu sheria ya upendo, kwa sababu sheria ya upendo ilikuwa ni kati ya mambo yaliyosisitizwa kwa Mwisraeli yeyote, kama nilivyoeleza mwanzoni. Pamoja na kufahamu hayo yote, lakini bado wakaona haitoshi, wakaanza kutafuta miungu mingine kama tulivyosikia katika kitabu cha Nabii Hosea mwishoni kabisa. Na matokeo yake walijikuta wakiwa watumwa, watumwa mikononi mwa Waashuru. Hata sisi pia tunafahamu sheria, na hii ni kwa sababu kila siku tunahubiriwa kuhusu upendo, lakini hatuishi huo upendo. Kufahamu sheria ya upendo hakutufanyi kuingia katika ufalme wa Mungu, bali kuitekeleza amri ya mapendo kwa kuifanya kuwa mwongozo wa maisha yetu ya Kikristo, na hapo ndipo itakuwa ni tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Tukumbuke kwamba mwalimu wa sheria, kwa kuifahamu sheria, Yesu alimwambia kwamba wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, lakini hakumwambia kwamba wewe utakwenda katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukumbuke Jambo hili ni la maana sana katika maisha yetu, kwamba sheria ya upendo tunahitaji kuiishi. Leo Yesu anatualika kutafakari ni kwa namna gani tumekuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Ni mara ngapi tunatenga muda kwa ajili ya Mungu? Ni mara ngapi tunatoa vipaji vyetu na uwezo wetu wote kwa ajili ya Mungu na wenzetu? Na ni mara ngapi tumewapenda wenzetu bila kuwa na unafiki wowote? Wakati mwingine tunatumia nguvu na akili nyingi katika kuwachafua wenzetu. Tunatumia akili nyingi kujifunza mambo yasiyofaa na maovu, na tunasahau kwamba yupo Mungu ambaye kwake tunajifunza mambo yote na anatualika tujifunze kutoka kwake. Tuombe neema yake leo itusaidie kumpenda Mungu katika uwote wetu wote. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Zakaria Nyembeke wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto.
Nirudieni mimi asema